Zilikuwa fulfilled time ya Jesus. In fact, Yesu akiwa kwa hii dunia alikuwa kwa kingdom ya mguu, yenye kingdom imebaki ni kingdom ya vidole 10, hiyo yenye chuma yenye imechanganywa na matope. So one thing utaona throughout history, ukisoma Bible na usome history ya church, you learn a lot of things, na utaona vile world imeenda quick, na utaona how the gospel has been used to transform this world. So kitambo watu walikuwa kwa religion nyingi sana, watu walikuwa wanaabudu hii na hii na hii na hii, not like in our generation mali we are a godless generation. We are a godless generation so much that ile time yenye Jesus Christ ameingia kwa world, ako kwa the fourth kingdom, the iron monarchy of Rome. But one thing ukisoma hizi kingdom, there is one thing yenye iko common kwa kingdom ya hapa, ya Babylon, ya Medo-Persia, ya Greek, ya Babylon na hata hii kingdom ya mwisho yenye inakuja. One thing ni common ni utapata hapo kuna a horn, kuna small horn yenye utasoma uta notice hii horn ina speak blasphemies against the name of God. Na kwa kingdom ya Babylon uta notice hii horn imepewa jina tofauti, ukikuja kwa Medo-Persia imepewa jina tofauti, na ukikuja kwa the Greek kingdom imepewa jina tofauti, and even in the Roman Empire ilipewa jina tofauti. Na Yesu mwenyewe akikuja kwa hii world anatutell clearly that hii horn, huu ndio ule mwenye Daniel akiwa ameenda maombi ya 21 days. Daniel ametumiwa Angel Michael akuja ajibu maombi yake. Apole Angel Gabriel. So huyu angel akiwa ametumwa, huyu angel anashikwa kwa hewa na a prince, na huyu mwenye na anashikwa kwa hewa na prince fulani. Akiwa ameshikwa kwa hewa na prince fulani, ina gharimu Mungu atume Angel Michael akuje atoe huyu angel akuje afikishie Daniel message yenye alimtumia. So kwa Daniel utaona a lot of things. So this prince mwenye alishika ule angel, ndio tena tunaambiwa kwa the book of Jude walipatana na Angel Michael kwa mwili ya Moses siku yenye Moses alikuwa anazikwa, kwa sababu Moses alizikwa na Mungu. So siku mali Moses alizikwa, huyu angel alipata huyu angel Michael alipatana na huyu mtu mwenye ameonekana kwa hizi kingdom zote, na huyu mtu anaitwa Shetani ama the dragon of all. So walipatana waking'ang'ania mwili ya Moses, and then kitu yenye Jude anatuambia is that wakiwa wamepatana waking'ang'ania mwili ya Moses, Angel Michael anamrebuke. And then throughout the world na history vile iliendelea kuenda, Christianity ikaanza in Jerusalem na ikagrow throughout history, ikagrow mpaka the Roman Empire ikakuja ika embrace Christianity as the state religion. So Christianity ika spread kila mahali na ika help kutransform vitu mingi sana kwa world. But one thing ili happen throughout time ni kitu ingine ilikuja ikatokea inaitwa science. So science vile ilikuja ikaanza nao kuaffect. So watu walikuwa wanaamini sana in supernatural healing. So hata ugonjwa kama malaria ilikuwa inaua watu kitambo, but vile science ilikuja, watu wakaanza kuona, wakajua kutengeneza madawa, watu wakaanza kutengeneza madawa, wakaona badala ya kuomba Mungu na tunatengeneza hizi vitu na zinatutibu, Mungu ni ya nini? So godliness, ungodliness ikaanza kurudi. So watu wakaona hakuna haja ya Mungu kama hizi vitu tunaweza zipata peke yetu. And hiyo ndio point imefikisha the world mpaka saa hii. Hiyo ndio kitu yenye, that is why we live in a world yenye ni faithless. Na sisi kama believers tumeingia kwa hiyo system ya world yenye watu waamini Mungu. I'm not saying that dawa ni mbaya. Uta meet denominations funny sana the more una grow kwa hii life. Kuna watu wanaamini mtu hafai kwenda hosi. Sasa mimi hushangaa nao sana, while utakuja kugundua that hata hao madaktari ni Mungu amewapatia hekima ya kutengeneza madawa na kutibu. So ukiwa mgonjwa ni hekima uende hospitalini. So kuna watu mtu atakufa na ugonjwa rahisi na muua tu hadi akufe kwa sababu ya kukosa hekima. So kwa nini nawaambia hizi stori zote zenye zili happen kwa world na how science imetransform world yetu na nini? Kwa sababu sisi kama believers tumekuwa called. Jesus Christ anasema kwa John 15 akipray, They are there in this world, but they are not of this world. Wako kwa hii dunia lakini hao si wa hii dunia, si wa hii dunia. And I want us to turn to the book of First John chapter 2 verse 14. I'll read. So First John chapter 2 verse 14 inasema hivi. Inasema, ndaanza verse 12, inasema chapter 2 verse 12. I write to you little children because your sins are forgiven you for his name's sake. I write to you fathers because you have known him who is from the beginning. I write to you young men because you have overcome the wicked one. I write to you children because you have known the Father. I have written to you fathers because you have known him who is from the beginning. I have written to you young men because you are strong and the word of God abides in you and you have overcome the wicked one. So anaandikia three categories of people. He's writing to children, to fathers, and to young men. And one thing he says about father is that they have known him. And he says to little children, your sins have been forgiven. Then he says to your young men, you have overcome the wicked one. So this person that has been throughout generations, of whom the book of Ezekiel 28 and Isaiah 14 teaches of one who was with God in heaven, who is called the anointed cherub that covers, who is the devil, who fell from that realm of grace. Akaanguka chini, because Bible inatuambia that he was in the presence of God till iniquity was found in his heart and he was thrown down. So this person tangu aanguke amekuwa akijaribu binadamu na akisumbua binadamu. In fact, Yesu mwenyewe akifika kwa hii world, and you must really learn from Christ. Yesu akiwa kwa hii world, he never underestimated the devil. He never underestimated him and he never overestimated him. So unaweza ishi life yako mu underestimate ama umu overestimate, because hata sisi saa zile tuna grow, one thing tumegrow tukijua about shetani, tunadhani shetani wakipatana na Mungu. Unajua kama ushaiona movie, sasa kuna ile part ya mwisho yenye ule main character wa movie amepatana na ule, kuna mtu mwingine anaitwa DJ Afro anamuitanga jamaa wetu. So amepatana na huyo jamaa mwingine. So unaona ni kama shetani akipatana na Mungu, hii vita wanapigananga hadi mmoja akimbie. So one thing ukisoma Revelation, mwenye hata shetani siku ya mwisho Bible inasema tutamwangalia hivi na tuseme, yani huyu ndio mtu alikuwa anasumbuaga dunia hizo siku zote. Hata tutashanganika kitu tu kingine ni. Yani hata malaika mwenye atamshika kimpeleka kwa lake of fire ni angel tu mwingine tu hapo common tu. So yani Bible inasema na tutaangalia huo mtu na tushangae, huyu ndio mtu alikuwa anasumbua dunia. Na one thing brother ningi about shetani ni that which ni wrong sana kuhusu vile tuna believe shetani, ni that shetani ni omnipresent. Omnipresent inamaanisha shetani yako kila mahali kila saa. Shetani yako kila mahali kila saa? Hapana, ni Mungu pekee. Shetani hata kama ako pale nje hayuko hapa ndani. So mbona huyu mtu mwenye anaweza kuwa tu one place at a time ana influence aje hii world mzima? Na by the way, most of us hata probably Wakristo wengi hawajaipatana naye, yani ako busy sana na hata ana masaa yako. Unaona? Most probably hajawahi hata kukujia. Na ndio maana mimi hushangaa sana. So shetani ako na watu wake wanaitwa demons wenye wanamfanyia kazi. But he himself, yani hata ukisoma Bible utamuona kwa amekuja kujaribu Adam na Eve. Mara nyingine unamuona kwa Job, unamuona kwa Zekaria, unamuona amekujia Yesu, unamuona kwa Moses. So si ati ananga kazi ya kufanya. Yeye anajuanga anaenda wapi. Na kabla ya kukujia yenyewe unatishia kingdom yake.
Amen.
Akuja so what does the devil do Kwa hii world yenye hadi Yesu anamuita the devil is the ruler of this world. Mpaka Bible inasema hii world iko under the sway of the spirit that works in the sons of disobedience. Yaani kuna spirit ya Antichrist ina work throughout the world. How does this one person mwenye ako one place at a time anaweza fanya hizi vitu? That is why now Bible inatuambia beware of the schemes of the devil. Shetani hata unaweza kufa kama hajawahi kukujia. But one thing the devil has done in this world, ame create kitu inaitwa system. And it's a system ya kukufanya ulive in sin. So that is why Bible ikikwambia una fight. Do you know Paul anatuambia tusipigane kama watu wanapiga hewa. To hit target. Na most of us tumedirect fight yetu the wrong side. We are not fighting what the devil tells us to fight. We are not fighting. In fact, acha nikuambie leo, vita ya shetani kwa Bible ukisoma, hiyo ni vita ya Angel Michael, sio yako. So acha kupigana na shetani, pigana na system za shetani. Hata Mungu hawezi kubali upigane naye, juu atakupiga. Mungu hawezi kubali uingie kwa hiyo vita. Hawezi kubali. That is why the Bible ikituambia about shetani inatuambia he roams about like a roaring lion seeking whom to devour. Na Bible itakwambia resist the devil and he shall flee. Na one thing ukisoma Bible, ndio shetani akukujie, lazima Mungu ampe ruhusa. He does not go to anyone. And that is why Yesu anaambia Peter, we Peter, Peter, shetani ameomba kupepete kama mtu anapepeta ngano. And do you know that God aliaccept shetani akujie Peter? And that is the reason Peter anadeny Yesu 3 times. Do you know that God allowed the devil to come to Peter? But Yesu anamwambia, nawe Peter, nimekuombea ndio imani yako isipungue. Jesus knew Peter was going to betray him, and the devil was allowed to come to Peter. Something that if you understand, it was very important for the devil to come to Peter, kwa sababu Peter kuna vitu hakuwa anaelewa zenye ilikuwa lazima adeny Yesu ndiye aelewe nini anafaa kufanya, because he was supposed to be the leader. Something yenye siwezi endea sahi. So this person called the wicked one ame create systems. Na hizi systems Bible inatuambia do not be conformed to the patterns of this world. So inatuambia vita yetu iko wapi? So while most of us, so unashangaga sana. Hii ni kitu fani yenye hii ni statement tu nichekesha. Mtu anaweza enda achukue aibe kitu ya mwenzake, alafu ukisikia vile anajitetea, shetani ndiye alinidanganya. Mimi nakuambia shetani hakukuwa hapo, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Hakuna shetani alikudanganya. And that is why we do not understand first the power of sin. Kitu shetani anatumia. And by the way, there is a time yenye inaitwanga the 1,000 year reign ya Christ, yenye shetani atatolewa kwa hii dunia, and there will still be wicked and sinners. Shida sio shetani, shida ni wewe na mimi. Dhambi iko hapa ndani. Shetani sio shida. The Bible says that sin entered into the world through one man, not through the devil. Sin ilienter through one man. Shetani hata Mungu angemuua. Hata leo tu hapo Mungu ametubariki tumeokoka. Watu wote wauliwe kwa hii dunia tubaki peke yetu watu wameokoka. After 100 years mtu atanyongwa hapa nje. Tutazaa mwizi. Kweli? The problem is not the devil. We are the problem because sin lives in us. Sin lives in us. Sisemi that shetani nguvu zake hazikujangi against watu wa Mungu. Ziukuja. Lakini mara nyingi ile kazi yenye unadhani shetani anafanya ni mwili yako inakufanyia tu. Ile kazi mingi yenye wewe ushinda ukilaumu shetani ni mwili yako huwa inakufanyia, inafanya hiyo kazi. And as believers, tangu tuokoke, and these are the questions zenye nikijiuliza zufanya hati yangu ina shake hadi. Tangu niokoke na shidwanga dhambi inafanya nini kwa maisha yangu? And these are the questions yenye as believers tunafaa kuwa tunajiuliza. I am saved.
Lakini mawazo yangu mtu akachukua hapa iweke kwa disk aeke watu hapo waone, utatoka mbio wewe mwenyewe uwepe, utaki hata watu waone nini ulikuwa unafikiria, because your heart ina conceive very wicked thoughts. Wewe mwenye outwardly watu wanaonaga umeokoka, oh, mtu akafungua moyo wako, wivu, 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 chuki, chuki imejaa huku. And then one thing tunadhani ni nini? We are ignorant of devices za shetani. So kuna kitu inaitwa spiritual warfare. Spiritual warfare iko kwa Biblia na iko na kazi yake. Tuna battle. Lakini kuna vitu spiritual warfare iendi kutoa. Kuna vitu spiritual warfare iendi kutoa. Because in spiritual warfare we are fighting against the schemes of the devil. Tunapigana na nguvu za giza. Lakini hii side ingine ya mwili yako, unajua hapo shetani hayuko. Hapo ni wewe na mawazo yako. That is why ukisoma Romans chapter 7 utapata the man Paul ako kwa point ingine ana struggle. Paul anasema, na ile kitu yenye nataka kufanya sifanyi. Yani kwa akili yangu napenda Mungu na napendeza Mungu. Yani napenda Mungu kwa roho yangu sana. Lakini huku nje naona nafanya vitu opposite na vitu zenye moyo wangu inataka. So Paul anasema, na nani ataniokoa kutoka kwa hii mwili ya kifo? So Paul mwenyewe ako kwa hii struggle. And hii dunia tuna fight against the flesh, against the devil and against the grave. So tumeshinda huku kwa shetani sana, tukasahau flesh yetu. Soma Galatians. Mi kwanza ukisoma Biblia utagundua shetani alishindwa. Galatians inasema, na sikukuja tu kuokoa kwa dhambi zenu, but nilikuja pia kuokoa kutoka kwa nguvu za giza za hizi siku. Alituokoa kutoka kwa nguvu za hizi siku. So Yesu akiwa amekuja kwa hii dunia anafanya mambo mengi. Na huyu mtu mwenye anaitwa John. John anatuambia, young man, you have overcome the wicked, wicked one. Ameambia young man, you are strong and you have overcome the wicked one. And a young man mwenye atakuwa strong, first, I really bless the Lord kwa sababu ya Neema Church. Na Neema Church ukiingia, the first thing yenye hata ukikaa tu uta notice ni is that people love to pray. But another thing that in my life that nime notice kwa our church is that we do not study the word of God. And it is a great plague. Acha nikwambie, maombi na word ya God zinaendanga hivi pamoja. Na kama wewe ni believer unapenda kuomba sana, you are doing well. So inakuanga ni a dove. So a bird iko na mabawa, iko na bawa ngapi? Mbili. So such is the life of the believer. You have prayer and you have the word of God. Ushaona ndege ina fly na mabawa moja, na bawa moja? Sasa hivyo ndio believers wengine wanakaa. So ukiomba sana na una word, uko kwa shida. Ukisoma word sana na hauna prayer, uko kwa shida. And that is why ukiingia kwa temple ya kitambo ya kina Moses, the tabernacle of Moses, which ilikuwa ina symbolize Christ. Ukifika hapa nje, ukikuja hivi, utapata the altar of incense yenye ina represent the cross of Jesus Christ. Then utapata the brazen laver pale kando yenye represent baptism of many waters. Then ukifika into the holy place, ukiangalia side moja unapata the table of the showbread which ina represent the word of God. Ukiangalia hapa kando unapata the golden lampstand which ina represent the Holy Spirit, and then pale mbele unaona the burning incense which ni the prayer of the saints. So prayer and the word, they go together. Huwezi enda na moja na uache ingine. And how is a young man made strong? A young man is made strong. This is a man who has overcome the wicked one. Anakuwa made strong because he reads the word of God, and this man also is given up to prayer. This is a man who has overcome the wicked one. And how will you know even the njia za mwovu kama we mwenyewe hausomi the word of God? So kuna watu husoma Bible hivi, na kama unafanyanga hii style uachane nayo. So inanichekeshanga. Funguo hivi. So mali ameshika hapo ndio. Kumbe mali umefungua inasema Jesus wept. Sasa hey, Jesus wept ni nini? So unaanza kuhangaika na maandiko. Do not read the Bible like that. Don't read. We ukitaka kusoma Bible, fungua Bible usome. It is Timothy anatuambia study to show yourself approved. Unajua maana ya kustudy? Hapa watu wamesoma na sisi uzuri sisi ni vijana. Study ni unakaa chini, unasoma, unaelewa. Study ni unakaa chini, unasoma na unaelewa. So I want us to look at what the Bible says concerning this wicked person. And before niende huko, I want to tell of a story of this person mwenye tunapenda story yake. My sister hapa ametusomea the book of Proverbs sana sana sana. And the book of Proverbs iliandikwa na David's son Solomon, a person mwenye aliomba God wisdom. And then tunaona Solomon akielekea later times za life yake. Tunaona vile life yake ilienda, alianza kuabudu sanamu. Alitoka kwa Mungu akakuja. Na akiandika book ya Ecclesiastes, which was also written by Solomon. Solomon na ana repent of actions zake. Na Paul Solomon napenda vile anaanza the book of Ecclesiastes. Unaweza fungua chapter 1. Ecclesiastes chapter 1. Ndasoma chapter 1 verse 1 hadi 5. Inasema, the words of the preacher, the son of David, king in Jerusalem. Vanity of vanities, says the preacher, vanity of vanities, all is vanity. What profit has a man from all his labor in which he toils under the sun? One generation passes away and another generation comes, but the earth abides forever. The sun also rises and the sun goes down and hastens to the place where it arose. So ukiangalia Ecclesiastes vile Solomon ana introduce, anaanza tu na akisema kila kitu ni bure. Anasema kila kitu ni vanity. And you will wonder how a person like this mwenye God aliambia Solomon, na hakuna tajiri atawaizaliwa kwa hii dunia kukushinda wewe. So acha nikuvunje moyo kidogo. Hata utafute pesa aje utawaipita Solomon. So God alimpromise that hakuna mtu atawahi kuwa tajiri kumshinda. So this person mwenye alipewa so much, ukisoma the book of Ecclesiastes, now Solomon alikuwa na wisdom. Acha sahi unajua ukisoma book ya Ecclesiastes vitu mingi zitakushangaza. Sahi tukitaka kustudy life ya ants na hizi wanyama ndogo ndogo, tutachukua kitu inaitwa microscope. Watu tuangalie Solomon. Solomon alistudy life ya ants na macho yake na akili yake, na akaandika vitu accurate zenye scientist wanatumia mashini ndio wapate. Yeye alitumia akili. That tells you how much wisdom huyo mtu alikuwa nayo. And then this man Solomon, kwa sababu alikuwa na so much wisdom, akaamua, ukisoma the book of Ecclesiastes, akaamua sasa kutafuta furaha inatoka wapi. Jo, mtu ako na hekima nyingi mpaka anataka kutafuta furaha inatoka wapi. So Solomon akaanza kutafuta furaha. And that is why utaona Solomon na maona anakuambia, na mimi Solomon nikajijengea nyumba nzuri kuliko nyumba yote yenye ishawahi kuwa. Na nika plant very beautiful gardens. Lakini time alimaliza kutengeneza hizi vitu, hakupata satisfaction. Na ile furaha alikuwa nayo akijenga nayo, time alimaliza ikaisha. And then Solomon akaamua kutafuta hii furaha kwa wanawake. And that is why you see the man reaching 1,000 women. Ni furaha alikuwa anatafuta na hakumaliza. Alafu mi hiyo story, you know our men wanakuwaga na excuse zingine ati tuliumbwa hii, tuliumbwa hivyo. Na mimi nikiangalia Genesis, Adam akiumbwa, si aliletewa tu mwanamke mmoja? Mungu angetaka kumletea wawili, alileta one woman. So from the beginning it is one man and one. And then it is very awkward in our generation that today sasa wanawake pia ndio wanataka wanaume we. A perverse generation we are. So ni funny sana. Mwanaume anasema yeye aliumbwa hivyo, huyu mwingine na hajatosheka na huyu mmoja mwenye ako na yeye anataka wengi. So we must really have the wisdom of God to kiend. So huyu Solomon ameamua kutafuta furaha inatoka wapi?
And then huyu Solomon tunaona life yake that akitafuta furaha inatoka wapi? Anaitafuta first kwa ile mali yako nayo, anaitafuta kwa wanawake anakosa. Then Solomon anasemaje? Hadi alijitengenezea sherehe, akaleta the best dancers, the best musicians wamwimbie. But time tu alimaliza kuimba wakaenda, hiyo furaha ilienda nao. Na Solomon utaona hadi alijieka kwa pombe, wine. Na anasema tu time pombe iliisha kwa kichwa, hiyo furaha ilienda na hiyo pombe. So Solomon alichanganyikiwa sana. Na akasema, akakuja akagundua that, akimalizia anasema nimegundua furaha ni kukula ile mali Mungu amepatia mtu. Na akasema hii furaha ndio nikuwe nayo ni mimi na bibi yangu, ile mali Mungu amenipatia tu tufurahie pamoja. Solomon akafikia hapo. Then Solomon tena kukaa akakuja kuona ndio hata mimi mwenyewe nisherekee mali Mungu amenipea, lazima Mungu mwenyewe akubali. So naweza kuwa na mali na Mungu hajakubali nisherekee. So that is why Solomon anasafiri akitafuta furaha. Akimalizia Ecclesiastes anasema this is man's all, fear God. This is the whole duty of man. Alikuja akaona kila kitu ni bure. Na alikuja kuona hiyo ndio sababu ya sisi kuumbwa. And we as young men tunaishi kwa hii world. And Bible inatuambia that we have overcome the world. Then this is your question, how do we overcome the world? So 1 John chapter 5. 1 John chapter 5 verse 4. So 1 John chapter 5 verse 4. Nasema, for whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. What is the victory that has overcome the world? Our faith. So faith, the writer of Hebrews tells us, faith is the evidence of things not seen. So hapa kwa faith again, it is very important. And when you read Romans chapter 4 and 5, when Paul tells us about that we as believers, we should walk in the pattern of the faith of Abraham, anatuonyesha vile tunafaa kutembea kwa imani kama ile ya baba yetu Ibrahimu. Na hii imani ni imani tofauti sana, sio imani yenye sisi tunadhaningi tunafaa kutembelea. Anatuambia, the writer of Hebrews anatuambia that faith is the evidence of things not seen. So faith ikiwa evidence of things not seen. Now this is a very clear example. Mi sijaiona mtu akifly. Niende nisimame juu ya ghorofa na niamini that nitafly, alafu niruke chini. Do you know what will happen? Mbona mnacheka? Si mko na faith? So faith, hii faith yenye inaongelewa si faith yenye iko born out of your own convictions. That is why as children of God, kama kuna kitu tunafaa kujitoa, kuna one thing that inaendelea kwa generation as young men inaitwa believe in yourself. The Bible never says anywhere believe in yourself. The Bible tells you believe in God. Hakuna mahali Biblia imeambia mtu ajiamini. Hata Paul kwa battle yake na sin, nataka kupendeza Mungu na najipata nikifanya hivi. Ukifika verse 7 mwisho ana lose hope, anasema ame lose hope in himself. Paul ana lose hope in himself. Na until ali lose hope in himself, then kwa chapter 8 ndiye akapata solution ya hiyo problem. Until you give up yourself, you give up. Hizo vitu zinakudanganyanga that jiamini. Hiyo ni uongo kubwa ya shetani, na hiyo ni faith ya dunia. Faith ya dunia inakuambia ujiamini, faith ya Bible inakuambia amini Mungu. And hii ndio faith true, na hii ndio faith ya Biblia. Na kama uko na ingine, all the best, tuone mahali itakufikisha. Faith ya Biblia ni kama ile ya Ibrahimu. Yenye Ibrahimu anaambiwaje? Ibrahimu, enda uchukue mwana wako Isaac, mwana wako wa kipekee, Enda umtoe kama kafara. Na Bible inatuambia later in the book of Hebrews that huyu Ibrahimu akiwa amebeba Isaac, Isaac amebeba kuni, anakaa kama Yesu mwenye amebeba msalaba yake akielekea Calvary. Wanafika kwa ile mlima. By the way, mali Isaac alienda, alipelekwa na Abraham, one of those hills ndio mali Golgotha ilikuwa. So ukistudy Bible utarealize mali Yesu alisulubishwa ndio utapata it is one of the places yenye Isaac alipelekwa. So Yesu, Mungu alikuwa anatuambia kitambo that naenda kuleta mtoto wangu atakufa hapa kwa sababu ya dhambi za watu. So Isaac akiwa amebeba kuni anatembea na Abraham, na Bible inatuambia na Abraham aliamini that huyu Mungu mwenye alinipea huyu mtoto anaweza mfufua kutoka kwa kifo. Na hiyo ndio maana Abraham alienda na huyu mtoto. Abraham alikuwa anajua Mungu atafufua huyu mtoto. Abraham alikuwa na sisi tuko na imani gani? Tuko kwa hii na imani ile yenye inasema that Mungu alitupatia mwenye mwana wake mwenye alikufa na akafufuka, na tuko na imani kama ya Ibrahimu yenye anaamini kwa Mungu mwenye anaweza fufua wenye wamekufa, na sisi tunamwamini Kristo mwenye amefufuka. So sisi tumeitwa tutembee kwa imani ya Ibrahimu. Imani gani? Ibrahimu anaamini neno la Mungu. And Bible inasema, and Abraham believed in God and it was accounted to him for righteousness. Alihesabiwa kama utakatifu yeye kuamini Mungu. Na tunatembea kwa imani kama hiyo. Kama vile dada yetu ametuambia John 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee. So sisi kama Abraham tunaamini Mungu mwenye haezi danganya. So imani yetu tumeiweka kwa tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu ni gani? Haezi danganya. Na imani yetu tumeiweka kwa neno la Mungu. So hiyo ndio imani ya Mkristo. So imani yoyote yenye iko nje ya neno la Mungu, imani yoyote yenye haiko kwa tabia ya Mungu, hiyo ni imani haitakupa. Na one thing ukisoma Bible inasema my people perish for lack of. Na ujue Mungu hatawahi ingia box yako. Ni wewe utoshe kwa box yako. Hatawahi kuja kutoshea kwa ideas zako. Na sisi wengi wetu tumebadilishanga Mungu chameleon. Unajua chameleon vile inabadilisha badilisha rangi. Bible inasema Mungu habadiliki, lakini sisi tuko na Mungu anafanya nini? Anabadilika. Kwa sababu ya nini? Biblia inatufunza huu Mungu anakaaje. Na inatufunza tumwamini Mungu mwenye anakaaje. Na Bible inatuambia that victory yenye ime overcome the world ni faith yetu. Na hii faith ni kwa karakta ya Mungu, kwa chenye Mungu, kwa tabia ya Mungu. Na hii faith iko kwa neno la Mungu. Na hii faith yenye ina overcome world ni gani? Now inatuleta kwa point as young men in a world that is full of sin. Bible inaongeleanga faith, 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 faith. Na inakuwa very great instrument in the hands of the people of God. Faith is a very great instrument. In fact, the believer's life is a life of faith. From beginning to end, it is a life of faith. That is why unaona hata hii uzima wa milele tunaipata kupitia imani. Hata unajua kitu fulani nikisomaga hiyo verse nachekaga sana, that for God so loved the world that whosoever believes in him shall have eternal. Haijakwambia ufanye kitu yote, imekwambia ufanye nini? Believe. So while hiyo statement inakaanga rahisi sana, kumekuja kugundua imani ndio kitu ngumu sana. Ni ngumu sana kwa sababu niko kwa hii situation, neno la Mungu linaniambia hivi. So niamini kitu inanifanyikia ama niamini kitu Mungu anasema? So ndio maana unaambiwanga njia ya imani ni njia ngumu. Yesu mwenyewe anasema narrow is the way and difficult is the way that leads to life. Yesu anasema hiyo njia ni narrow. Kwa nini anasema ni narrow? Kwa sababu hii njia ni ngumu. Yesu anasema ni ngumu kwa sababu ni njia ya imani. Kwa sababu sasa lazima niache zile vitu zenye nafikirianga ni ukweli na nianze kuishi kulingana na kitu neno la Mungu linasema. And that is why the word of God is a very powerful tool. It's a very powerful. Most of the things zenye zinakusumbua maisha, ukijipeana kwa neno la Mungu, utagundua unajipeanga tu wasiwasi bure. Bure tu.
Kabisa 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 kabisa, unajipeanga tu wasiwasi. Neno la Mungu linaleta uhuru. Yesu anasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ndio maana hata in the midst of hizi vitu zinatokea kwa country yetu, sijui Ruto ni president and mimi naangaliaga watu wameokoka wako kwa hizo story. Ruto must go. Unajua za believer hufai kuwa kwa story kama hiyo ya Ruto must go. Wewe unajua Mungu ndiye aliweka Ruto akakuwa president. Unaamini hivyo? Sasa inamaanisha ukisema Ruto must go unapingana na mwenye alimuweka hapo. Wewe. So as believers tufai kukua kwa hiyo story ya Ruto must go. God, unajua Ruto siku alishinda election, Mungu hakushtuka. Aya, nilikuwa nataka Raila ashinde, lakini ni Ruto hapana. Mungu ndiye alikubali huyo Ruto akuwe president. Na Bible inatupatia place yetu kwa vitu kama hizi. Nakwambia ombea huyo Ruto. Wewe muombee. Usimwombee akufe pia, muombee alid watu vizuri. Ndio unajua watu wengine wamekasirika sana. So God, Bible inakuelezea muombe. Muombe. So akikuja election next, enda uvote. But Bible inasema bado leaders wote nani anachagua? Mungu. So akishinda, jua huo ndio Mungu alitaka. Pray for him to become a better president. Bible haijasema unyamazie vitu mbaya zenye anasema, but usiingie kwa story ya Ruto must go. Hiyo una rebel against God mwenye alimweka hapo. Tumeitwa tukashifu maovu, lakini hatujaitwa kutoa leaders kwa position zao. Hiyo ni kazi ya Mungu mwenye alimweka hapo. So tufai kufikiria kama non-believers. So hii faith yenye tunatembea hii ni yenye ime overcome the world. I want us to go to the book of Romans chapter 3. That is the last verse tunasoma, I think. Romans chapter 3 verse 23. 23 kweli. Verse 21, I'll read. But now, I really love that words. Ukiona hiyo word but now, ukiangalia nyuma nyuma kitu inaendelea, jua ni vitu mbaya zilikuwa zinaongelewa. So ni kama Paul anapumzika, anasema but now the righteousness of God apart from the law is revealed, being witnessed by the law and the prophets, even the righteousness of God which is through faith in Jesus Christ, to all and on all who believe. For there is no difference, for all have sinned and fall short of the glory of God, being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God set forth to be a propitiation by his blood, through faith to demonstrate his righteousness, because in his forbearance God had passed over the sins that were previously committed, to demonstrate at the present time his righteousness, that he might be the just and the justifier of the one who has faith in Jesus. Have you seen how many times faith is mentioned kwa your statement? It is believing, it is faith. It is believing, it is faith. So before Paul afike kwa hii area, ukianza chapter 1 ufike verse 18, anatuambia, and now the gospel is the power of God unto salvation for all them that believe. I think in chapter 1 verse 16. Then from hapo Paul anaanza kushow how the world is in sin and how the world is condemned. Anaanza na the Gentile world yenye ni sisi, and then anarudi to the Jewish people, how all of us have sinned against God. But anatupatia hope. But now, the righteousness of God apart from the law has been revealed. Then kuna word ingine tumesoma hapa. Nani Bible yake kuna hiyo word propitiation? So kuna hiyo verse 25 inasema, whom God set forth to be a propitiation. And that word is very powerful, that ukienda uchunguze hiyo word inamaanisha nini, you will realize the depths of the things that Christ did for us. Unajua kwa msalaba tunaonanga vitu zenye sisi tunaonanga Yesu mwenye amepigwa msumari na amehang hapo. Nao Paul hapa anatuambia vitu zile zilifanyika kwa msalaba zenye hazionekani. So Yesu akiwa amefikia siku zake za kuenda kwa msalaba, Yesu akiwa amefikia siku zake za kwenda kwa msalaba. Huyu Yesu ako kwa Garden of Gethsemane analia kwa uchungu. Hebrews inatuambia na alilia kwa uchungu siku zake za mwili, alilia kwa uchungu kwa Mungu mwenye angemuokoa na kifo. So our Lord Jesus Christ was crying in the Garden of Gethsemane. He was crying mpaka jasho ikatiririka kama damu. And one thing sisi kama believers wengi tunadhani that alikuwa analia kwa sababu anaogopa zile viboko anaenda kuchapwa, zile msumari anaenda kudungwa. Hizo sio vitu zilikuwa kwa akili ya Yesu. Vitu tofauti sana zilikuwa zinamuogopesha mpaka anaambia wanafunzi wake, nasikia kukufa. Nao Paul hapa anatuambia nini ilikuwa inaendelea yenye ilimfanya alie kwa uchungu nyingi hivyo. Kwa sababu huyu Yesu, Mariamu akiwa amebeba Yesu mdogo akimpeleka kumdedicate kwa temple, anapatana na mtu mmoja anaitwa Simeon. Na Simeon anaangalia huyu mtoto na anasema, Mungu sasa unaweza allow servant wako aende kwa amani, maana kwa macho yangu nimeona wokovu wako. Na anaambia Mariamu, ewe Mariamu, huyu mtoto ameletwa asaidie ulimwengu kutoka kwa dhambi, na siku huyu mtoto ataokoa watu. Mariamu, wewe Mariamu, a sword will pierce through your heart. Na Mariamu hakuelewa Simeon amemwambia nini. So Jesus Christ, the Son of the living God, ako kwa Garden of Gethsemane, anaomba, anaomba, anaomba akibattle mpaka anaambia Mungu, Mungu niondolee hii kikombe ya mateso, hadi hataki kuenda sasa. And sisi tukiangalianga hii kitu wanaita kikombe ya mateso, tunadhani ni viboko zile alichapwa, tunadhani ni zile msumari alipigwa. Hizo sio vitu zilikuwa zinaendelea kwa akili yake, na wala hakuna kitu moja, wala hizo sio vitu zenye zilikuwa zinamtia uoga. So huyu Yesu akiwa ametoka Garden of Gethsemane, amepigwa, akafanyiwa hayo mambo yote alifanyiwa, mpaka amesulubishwa, amereiziwa kwa msalaba. Nao Paul anatuambia God set him forth as a propitiation. Propitiation inamaanisha kuridhisha hasira ya Mungu. Do you know that Jesus Christ akiwa kwa cross, akiwa amehang hapo, alisulubishwa saa 3 asubuhi, kuanzia saa 3 hadi saa 9. Kuanzia saa 3 hadi saa 9. Na hii siku yenye amesulubishwa hapa, ikifika saa 6 giza inatokea. Giza ikitokea, vitu mingi sana zilifanyika kwa hiyo 3 hours zenye hata tutakufa kama tujaelewa nini ilifanyika hapo hiyo siku. But zile vitu zenye Bible inaturevealia is that this Jesus Christ on the cross of Calvary, kitu inafanyika, Bible inatuambia first kwa verse 25, whom God set forth to be a propitiation by his blood through faith, to demonstrate his righteousness, because in his forbearance God passed over the sins that were previously committed. Number one, the sins that were previously committed. Do you know that when Abraham died, he went to hell? Do you know that Elisha died and went to hell? Do you know that David was in hell kabla Yesu akuje? Do you know that Isaiah was in hell and Jeremiah and Ezekiel and all these people wenye tunaona kwa Old Testament, except for Enoch and Elijah, all these people went to hell? Because Bible inatumekia one clear point. All have sinned and fallen short of the glory of all. So hawa watu wenye tunaonanga kwa Old Testament, tunaona the mighty people of God. They died. They went to hell. And then Bible inatuambia nini? Mungu kwa uvumilivu wake, in his forbearance, he passed over the sins that were previously committed. Sasa zile sin, ule David alifanya dhambi, alilala na bibi ya mtu, aliua Uriah. Hizo sins zote, the sins that were previous. Abraham alidanganya, Sarah ni sister yake. Abraham kwanza alioa hadi sister yake. Hizo zote ni sin. Tukiona huko Noah amekunywa pombe, amejitoa uchi, hizo ni sin hizo zote. Do not think that those people of the Old Testament walikuwa righteous people. Those people were sinners like you and me. And then now sins zao zinatolewa, zinawekwa kwa Christ on the cross. And then what happens again? Jesus Christ also dies for the sins of watu watakuja kuishi kwa hii dunia wenye watamwamini. And pia anawekewa dhambi gani?
Anawekewa dhambi za watu walikuwa wanaishi kwa hiyo time. That is why the book of Romans inasema, while you were still a sinner, Christ died for you. Hakungojea ukuwe mtu mzuri, alikukufia 2000 years ago, by the way. Ndio maana siku unaokoka usiwahi dhani ati kuna kitu special umefanya. Ati mimi nilikaa nikaangalia hii dunia vile inaenda, nikaamua yeye, acha nifuate. Hapana, he died for you. And that is why you have come to him.
Amen.
The book of Ephesians tells us that by grace you have been saved through faith, which is not your own. It is the gift of God.
Oh yes.
Hata kumbe hiyo imani uliamini nayo ni Mungu alikupea kama zawadi. There is nothing in you that brought you to him. He died for you. He died for you. So if God from heaven anaangalia chini during that day on Calvary, then anaona mtu. Unajua Mungu anaangalia chini, then anaona mtu. Hebu imagine Yesu alikuwa amebeba dhambi za watu walikufa, watu wa Mungu wa kitambo, watu wa hiyo time, na watu watakuja kuishi kwa dunia wote. Wewe unadhani huyo mtu alikuwa na giza inakaaje kwa life yake? Do you ever realize mbona Moses anaambiwa na ainue nyoka? Unajua ushaijiuliza mbona Yesu anakuwa symbolized na nyoka? Because nyoka is the symbolic of the highest form of evil. And the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 21 inasema, and God made him to be sin. Mungu alimfanya dhambi ule mwenye hakukuwa na dhambi. God made him to be sin whom who knew no sin, that in him we might become the righteousness of God. So Mungu akiangalia mbinguni akaona mtu mmoja amebeba dhambi nyingi sana. And what happens? And now the wrath of God. Hasira ya Mungu, which hiyo ndio word propitiation inamaanisha, na hasira ya Mungu ikashuka na ikashuka kwa nguvu, ikaanza kupiga Yesu. Inampiga kwa msalaba. Inampiga kwa msalaba. And our Savior cries, my God, my God, why have you forsaken me? Analia because his father, and I tell you the truth, it is God who killed his son. Jesus Christ was not scared of the Romans. He was scared of his father. And if God killed his own son, who do you think you are? So this wrath inapiga Yesu, inapiga Yesu, inapiga Yesu, inapiga Yesu. Yesu anakunywa hasira ya Mungu mpaka drop ya mwisho. That is why inaitwanga the cup. So he drinks the wrath of God. He drinks it, he drinks it mpaka drop ya mwisho. Mpaka drop ya mwisho. And then akimaliza kukunywa anasemanga yote yamekwisha. He paid for your sins. He paid for them. Do you ever realize why the gospel inaitwa good news? The good news kwa sababu mtu amekufanyia kazi yote. Yote amekwisha. He finished it all. He finished it all. And do you know when he died what happened? Jesus Christ akiwa akisema yote yamekwisha, Bible inasema and he gave up his ghost. And now the book of Colossians inatuambia, now sasa huyu Yesu, the New Testament inatuambia, now he is in hell for 3 days. And for the 3 days that is in hell, now that is the time yenye ameenda sasa in the place of hell, and he preached the gospel to Abraham and all those people of old. And then Bible inatuambia in the book of Ephesians that when he was ascending into heaven, he led captivity captive. So huyu Yesu akiwa ametoka, alishali sasa juu amelipia dhambi za kina Ibrahimu, hawezi kaa jehanamu tena, anawatoa. So time Yesu alitoka, alitoka na wakina Daudi. Hiyo ndio siku wakina Daudi walienda mbinguni. Hiyo ndio siku zenye aliwa free. Those people were ever in hell. And because their sins have been paid for, hell ni ya wenye dhambi na dhambi zao zimelipiwa. So hakuna kitu wanafanya huko. God took them out. Jesus Christ took, that is why Bible inasema he made a public spectacle of the devil by the cross. Aliaibisha shetani kwa msalaba. Shetani alidhani kwa kumpeleka kwa msalaba, acha huyu atoke kwa hii dunia. Kumbe shetani hakujua kitu inaendelea. And Jesus Christ akasave the world.
Akasave our saints wa kitambo, akawatoa. And then 40 days kuwa na ascend, Bible inasema he ascended with them into heaven. And now those people are in heaven. Why? Because Jesus Christ paid for their sins. So kumbe hata watu wa Old Testament walikuwa wanangojea tu Yesu. So that is why Yesu akisema mimi ndiyo njia, he is the only way. Usiingie kwa hizi uongo za dunia ati unaweza pitia njia ingine. Wewe umeshinda Abraham. Wewe Mungu amekuitisha kitu kidogo tu 50 bob umeikaza huko. Abraham aliitishwa mtoto wake. Wewe ni Abraham. If Abraham himself alienda kungojea Yesu akuje amuokoe, who are you? Who are you? It is very wicked of us to have faith in very different things except faith in the finished work of Christ. And then Bible inatuambia that when he had risen up, akiwa amefufuka, ana meet Mary Magdalene pale kando ya tomb. Akiwa amemeet Mary Magdalene, anamwambia Mary Magdalene, usinishike kwa sababu naenda kwa baba yangu na baba yenu. So akienda heaven, Bible in the book of Hebrews inatuambia na alifika heaven into the temple of God, na akafika na damu yake, na hii damu akaipeleka kwa temple ya Mungu ya mbinguni, na akalipia dhambi za watu. That is why he says that he paid a ransom for all by his blood. He paid a ransom. Ransom ni ulikuwa na deni yenye huwezi lipa na amekulipia. And how will you know that Christ has died for your sins? If his spirit dwells in you, he died for your sins. If he is not there, the book of Romans tells us that if the Spirit of God is not in you, you do not belong to him. And salvation is by faith. Bible inatuambia that now mmepewa Holy Spirit in the book of Ephesians chapter 1. And the Holy Spirit is the seal for eternal life. So ni stamp, ni kama stamp umewekewa, this one is for eternity. So the believer akigrow anaweza jipata akistruggle na vitu fulani, but the Holy Spirit is in you. He will empower you to walk in holiness and righteousness. He will empower you to walk in holiness and righteousness. And the victory that overcomes the world is faith, is faith, is faith, is faith, not in your own convictions, but in the work that Jesus Christ did. That is why unaambiwanga believe. What are you believe? Have you ever asked yourself unaamini nini? You believe in this work that Christ may accomplish upon the cross of Calvary. And then Psalm 24 inatuambia now the entry of Jesus Christ into heaven akiwa ametoka kupigana victory. And then the psalmist vile anaongea, "Who are you, O you gates? Be lifted up, you everlasting bars, and the King of glory shall come in." Who is this King of glory? He is the Lord mighty and strong. He is the Lord mighty in battle. So huyu Yesu ametoka kushinda vita na ametoka kushindia watu wake vita na anaelekea milango ya mbinguni. Na anaambia hizo milango, fungukeni kwa maana huyu mwenye anakuja, he is called the Lord mighty and strong. He is the Lord mighty in battle. So ameshinda vita na ameshindia watu wake vita na akafungua milango ya mbinguni na ameiacha wazi mpaka wa leo, kwa sababu mtu yote anamwamini, hiyo mlango iko wazi. Heaven's doors are not shut. They were opened by our Savior and Lord Jesus Christ. And when we talk about the faith that overcomes the world, this faith is not of your own convictions. This faith is in the finished work that Christ did for us. Plus the many things that the Lord has allowed me to speak of. Young men, and I also as a young man niko katikati yenu. You are not saved in this world. And this is the message of Scripture. Yesu hakukuja kukufa ukuwe na pesa. Hiyo naona nakwambia. Mimi sijasema kutafuta pesa ni mbaya. The book of Ecclesiastes inatuambia money answereth all. So the Bible acknowledges us to work and we must really change. Yesu hakukuja kukufa ndio to live comfortable lives or what. In fact, ukisoma the Bible, one thing that Christ promises children is that in this world you will suffer persecution. Hiyo ni promise ya believers wote. There is no believer mwenye wapitiangi persecution. Na we unajua tunangojanga ile siku yenye itafika yenye vitu zote zimeisha, tumerelax tu, hakuna. We are at war. We are at war. We are at war. Hadi uzeeke, you are at war. That is why huwezi weka guard chini uache kuomba.
Huwezi weka guard chini uache kunini kusoma neno la Mungu. Kwa sababu we are at war. The Bible inatu encourage about work. If you read the book of Proverbs, inakupatia a lot of wisdom how to handle money and all that stuff and the favor of the Lord yenye amekupatia kwa kuhandle hizi vitu. But do not usikuje uweke hizi vitu na uziequate na salvation yako. Mimi nikitaka kuangalia nimeokoka, naangalia zile vitu zenye niko nazo, maisha yangu inaenda poa. Hiyo ndio hivyo ndio mimi na define salvation. Salvation is this: if you are not fleeing away from sin, you should be very, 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 very scared. You should be very. The evidence of the Holy Spirit in a church inaonekananga kwa holy and righteous living. If it is anointing, pastor anaweza omba hapo watu waanguke. Even non-believers fall under the anointing. They will fall. Even people who do not believe in Christ anakuja hapa tu na anguke. And then useme, Roho wa Mungu wako ndio alikuwa. Lakini in your life, is it there? Is it there? Is it there? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. The evidence of the Holy Spirit in your life ni mimi nilikuwa mwovu na sasa natembea kwa njia zenye zinafurahisha Mungu. And how do we do these things? It is by conforming our minds. Unajua kuna kitu moja Bible inasema renew your minds. Renew your minds. You cannot renew your mind by prayer. You renew your mind by the word. Word lazima change vile una think. You renew your mind by the word. The word must change how you think. And the victory that overcomes this world yenye Bible inatuambia, and you strong men, you young men, you are strong, you have overcome the wicked one. And this is the victory that overcomes the world, even our faith. And our faith in who? In Jesus Christ, who died for our sins. It is from the cross of Calvary that our faith is anchored. So Christianity ni kama a good example ya yenye one of my good friends napenda kumsikiza anapenda kusema that maybe mimi nimekuja, nilikuwa nakuja nimepitia huko na nilifika hapa late, mniulize nilikuwa wapi, niseme kuna trailer imenikanyaga huko, imenipitia juu ndio nimechelewa. And then nikifika hapa mtasema mimi ni mwenda wazimu. So mtu hawezi kanyagwa na trailer na mwili yake ikose kuchange. Sasa wewe umemeet Mungu na hujachange. Trailer na Mungu nani mkubwa? So that is how some of us young men tunaishi. Tuna live under a profession of faith, and it is very dangerous. As a young man unasikianga word ya God na unakosa kubelieve. All of you, you know your hearts. All of you, you know your hearts. It is very dangerous. Do you know that condemnation yako ni kubwa sana? Hukumu yako ni kubwa sana wewe mwenye ushasikia hii neno. Na ukisoma Biblia, kuna mtu kwa hii dunia, Bible inafundisha kwa Romans chapter 1 hadi 3, hadi 2 ukimaliza, that hata mtu mwenye amekufa kaja sikia gospel anaenda hell. Wewe umesikia, judgment yako ni worse. Kama ule mwenye hajasikia, wewe Mungu amekuneemesha, umesikia. Umesikia. Do you know that when you rebel against the word of God, unajiweka in so much risk? Haven't you read the Bible ukaona kitu ilifanyikia Farao? Farao Mungu anamwambia achilia watu waende. Aski. Then Bible inasema tu cleanly, and God hardened the heart of. So ukiendelea kukaza, nani anakuja kusaidia kuikaza? Mungu. Sasa yeye ndiye anakukazia vizuri sasa. Endelea kukaza. So because the word of the Lord is true and Jesus Christ ameturevealia ile faith tunafaa kustand in yenye na overcome even the wicked one. Manze, let us stand by faith in Christ.
Amen.
Let us stand by faith in Christ. If you read the book of Romans chapter 1 verse 1, chapter 1 na 2, manze utaona and you will really see a lot of things zenye zina speak a great message to us young men. A generation yenye kumejaa na lesbian na gays. Unasikianga wanasemanga walizaliwa hivyo. Na ukiangalia Romans chapter 1 inasema kitu imefanyikia ni Mungu amekaza roho za Mungu kaza roho ya mtu rebellious. Anakaza. Si unataka kufanya dhambi? Haya, endelea baba. Sasa anakuacha. And that is why Bible inasema and God gave them over. Mungu anakuachilia kwa tabia zako mbaya.
Ndio siku anakuja kutandika, kutandike vizuri. Anakuacha uzifanye mingi vibaya. Ndiye akikuchapa hata watu wenye wamesimama kando wanasema, "Hey, huyo na alikuwa anataka kuchapa." Hadi watu wanakubaliana naye. So God gives people over. And but for us, God ametupatia njia ya kuescape judgment yake, and it is by faith in Jesus Christ. God bless.
Shangilieni ndugu yetu tena kwa makofi. Wangapi wako na imani kama ya Abrahamu? Unaweza ukamtoa mtoto wako wewe. Sasa ukiambiwa mtoe. Utamtoa kwa imani. Ai. Bwana asifiwe. Najua kila mmoja ameshika yake hapo. Na kama ni mtu wa kufungua Biblia na ile style nyingine hiyo, kuanzia leo ubadilishe. Fungua na style inaeleweka. Naomba praise and worship. One.
Kwa wenye bado wamekaa chini, naomba tu tuamke tunapoenda kuabudu Bwana. Hata kama uko na mtoto, you can just rise up on your feet as we worship the Lord. Unaweza tu inua mikono yako mbele za Bwana, anza tu kunena na Bwana, ambie Bwana akujaze na imani, akusaidie utembee kwa imani, akushikilie kwa hii njia nzuri ambayo umechagulia, akuwezeshe ukamalize mwendo salama. Baba, tuko mbele zako asubuhi wa leo Jehova. Tunakushukuru Jehova kwa nafasi ya leo Jehova. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa habari ya leo Jehova. Hakika Jehova mfalme wa amani, umetufundisha Jehova kuhusu imani Baba. Tunakuomba ukatusaidie Jehova. Tunakuomba ukatusaidie kwa hii njia ambayo tumechagua. Tunakuomba ukatushikilie mfalme wa amani. Tunakuomba mfalme wa amani ukatusaidie Jehova. Tusaidie tuende sawia na mapenzi yako Jehova. Tusaidie tuende sawia na matarajio yako ndani ya maisha yetu. Hatutaki kuenda peke yetu mfalme wa amani. Umesema ni wewe ndiye uliyetuchagua, ee Bwana. Usituache peke yetu mfalme wa amani. Tusaidie mfalme wa amani, tungali tunakutumikia Jehova. Tusaidie Yesu, tungali ishi hapa duniani mfalme wa amani. Tunanyenyekea mbele zako Yesu. Tunahitaji mfalme wa amani ushindi wako. Tunahitaji neema yako Jehova. Tunahitaji neema yako ikaende nasi. Tunahitaji neema yako ikatutembeze Bwana. Tunahitaji neema yako ikatunyanyue Jehova. Katika jina la Yesu Kristo tunafungua malango ya mioyo yetu. Tunakukaribisha zaidi ukachukua ushukani na kutawala. Tawala mfalme wa amani, tawala Mungu mwenye enzi zote, tawala Mungu wa uwezo, tawala Mungu usiyeshindwa, tawala Alfa na Omega. Karibu Yesu, karibu ukachukue nafasi yako, karibu mfalme wa amani ukaonekane Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Hakuna wa kufananishwa na wewe Baba, hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu wa kipekee, Mungu wa huruma. Ulikufa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hakika Baba ulisema yote yamekwisha. Yesu, tuko hapa mfalme wa amani kukuabudu Baba. Tunakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana. Tunakuabudu kwa sababu ya uaminifu wako Yesu. Tunakuabudu kwa sababu unatosha, unastahili. Tunakuabudu kwa sababu unaweza mambo yote Baba. Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe tu Yesu.
Tunakupa sifa za moyo zetu asubuhi wa leo. Tunakupa sifa za moyo wetu asubuhi wa leo Jehova. Tawala Yesu, tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Baba, tawala Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, Yesu, unastahili